Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Karibu. Tunafahamu tasnia ya habari imekumbwa tena na pigo lingine baada ya kuondokewa na moja kati ya wanahabari lakini pia mtangazaji kutoka Clouds Media Group, na mzungumzia Ephraim Kibonde ambaye taarifa za awali kabisa zimetoka mapema sana, na kifo cha Ephraim Kibonde kimetajwa sababu ambayo imesababisha ni kwamba alikuwa akiugua ama aliugua wakati akiwa Bukoba, na inasemekana kwamba ni pressure ambayo ndo imesababisha kifo chake, na baada ya hapo aliweza kukimbizwa katika hospitali pale Bukoba, lakini baadaye walivyoona hali imekuwa si nzuri, waliweza kumhamishia ama kumkimbiza katika hospitali ambayo iko jijini Mwanza, ndo ambako umauti umemkuta ama amepoteza maisha akiwa pale jijini Mwanza. Na zikiwa zimepita siku chache tu toka tumetoka kumpumzisha mwenzetu ndugu yetu Ruge Mutahaba, na hii tena imetutokea ama imetukumba wanahabari ama tasnia ya habari kwa ujumla. Ni kitu ambacho kizito na ni kitu ambacho si cha kusema kwamba ni kawaida, lakini ni kitu ambacho kinahuzunisha sana kwa tasnia ya habari, lakini pia kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Kupitia kwa familia ya Clouds Media, Joseph Kusaga ametoa ratiba fupi ama taarifa fupi kuhusiana na jinsi ambavyo mwili utakavyofika. Amesema kwamba mwili utafika na utakapofikwa wataupeleka kwanza katika hospitali ya Lugalo, alafu baada ya hapo taratibu nyingine zitafuata ama taratibu nyingine zitatengenezwa. Lakini pia amesema kwamba watatoa taarifa kadri ambavyo mambo yatakuwa yanaenda. Kwa hiyo pia wewe unatakiwa ubaki na sisi na uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea. Watu wengi sana, mastaa na watu mbalimbali wameonekana kuguswa na msiba huu ambao umeikumba tasnia ya habari. Mojawapo ni kati ya mastaa ambao wapo kwenye game na wanafanya muziki wa kizazi kipya ambao wameweza kupost kwa namna moja ama nyingine kuonyesha kile ambacho wanakifeel. Mmojawapo ni pamoja na Diamond Platnumz, Professor J na wasanii wengine kibao ambao wameweza kupost kupitia kwenye peji zao za Instagram. Msanii mwingine ambaye kwa sasa hivi anazungumzwa sana ni Dudu Baya ambaye pia kupitia kwenye peji yake ya Instagram ameweza kuposti ama ameweka taarifa kuhusiana na kifo cha Ephraim Kibonde, na amesema kwamba pia amesikitishwa kwa namna moja ama nyingine na kifo hiki ambacho kimeweza kutokea. Kwa hiyo baadhi ya mastaa wameonekana kuguswa pia na msiba huu ambao umetokea ghafla, na wameonyesha vile ambavyo wameweza kuguswa na wanaendelea kutoa pole kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Kama familia Voice Kitaa TV, Danny Dee TV, tunatoa pole kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki kwenye kipindi hiki kigumu, na Mungu amlaze mahali pema peponi ndugu yetu Ephraim Kibonde. Njia yetu ni moja, ipo siku na sisi tutafuatia. Sisi ni udongo na mavumbini tutarejea. Baki na sisi ili tukujuze ama tutakuwa tunakutaarifu kila ambavyo tunazipata taarifa kuhusiana na msiba huu wa Ephraim Kibonde na kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea. Baki na sisi na usubscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzifahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever.